Halo,
Habari?
salama mzee Zahiri Zorro, shikamoo.
Marhaba.
Unazungumza na Mchaga OG kutokea Wasafi Media.
Ndio baba.
Tumepokea taarifa, tumeona kupitia mitandao ya kijamii watu wanaposti kuhusiana na binti yako msanii Maunda Zorro kwamba amepata ajali eneo la Kigamboni usiku wa kuamkia leo saa 6.
Ya. Ya.
Labda nini ambacho kinaendelea mpaka sasa, na je, taarifa hizi ni za ukweli?
Kweli kitu mimi nashukuru bwana.
Mm,
Nashukuru Wasafi mmenipiga, lakini kitu ambacho namshukuru Mungu mpaka sasa.
mm,
Mimi nilikuwa nimekaa tu kitandani nashindwa kulala. Jana sikulala tunaona pale Reason.
mm,
Lakini leo Sweet Brown ndo amenipigia wa
mm, mm, mm,
Clouds Media ndo ameniambia baba. Amenipigia mapema sana kwamba baba, nasikia Maunda amepata ajali.
mm, mm,
Hebu fuatilia.
mm,
Lakini najaribu kumpigia bana, simu zake anaongea. Najaribu kumpigia mume, simu zake hazipatikani.
mm,
Inawezekana naye labda afahamu.
mm,
Lakini nimeingia mtandaoni wanamuaga Maunda.
mm,
It's very confusion. Siwezi kukwambia chochote cha ukweli baba sasa hivi. Naomba wewe kama watu wa media jaribu kufuatilia katika hospitali ya taifa, pigeni simu hospitali ya taifa.
mm.
With my authority sema babake Maunda ametuomba tuulize hapo kama Maunda yupo hapo anaendeleaje.
Okay.
Simu ya Maunda iko kwa mtu binafsi, umesikia?
Mm. Ndio.
Hapa ameopata pale, anasema Maunda alitoka pale kwa amefariki kwa sababu alipata ajali, amegombana na gari ya mchanga.
Mm.
Yeah, that's what
Na umepiga simu labda kwenye hospitali ya taifa kujua nini ambacho kinaendelea kama okay, kwa mpaka
Sijui namba ya hospitali yote, najua namba za polisi kwa sababu mimi nakaa hapa mara nyingi kama watu wakioga wanaruka kwangu, naongea na polisi, najua namba za polisi, lakini kwa kweli sijajaliwa kujua namba za Muhimbili.
mm. Okay.
Sasa kwa sababu ni watu wa media, najua unaweza kupata, lakini so far so good, watu wanamwaga Maunda kwenye mitandao.
Na mm.
Lala salama, rest in eternal peace, na picha zake zinatembea. Niko na akili timamu, nina afya yangu na ninafikiria vizuri sana, na niko nyumbani nasubiri kujua what has happened for real.
Ndio. Okay.
Asante.
Okay.
Haya,
Umejaribu kupiga simu labda kwa kituo cha polisi kuweza kujua kuhusiana na ukweli wa taarifa hizi?
sasa hizi usiku utampigia nani baba?
Okay.
Ndio maana nasema hivi, jaribu wewe kupiga, piga Muhimbili.
Mm. Okay.
Nyie hamna namba za hospitali?
Tunazo.
Jaribu kupiga baba, alafu endelea kuwasiliana. Unaitwa nani?
Mchaga OG.
Mchago poa, tuendelee kuwasiliana. Naomba unifahamishe, maana mimi niko Kisota hapa stranded, gari yangu mbovu, siwezi kutoka.
Sawa. Mm.
Whether my car was okay, ningeshatoka.
Okay.
Sawa, na kutoka sasa na magari ambayo siyafahamu.
Okay.
Asante baba,
Ah, pole sana mzee wangu.
Mungu akubariki. Soke soke.
Umeweza kusikia mwenyewe jinsi baba yake na Maunda Zorro ambaye ni Zahiri Zorro, lakini pia baba wa Banana Zorro ameweza kusema kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifuatilia kutokana na habari ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni na kusema kwamba mwanaye Maunda Zorro hatupo naye katika hii dunia. Na majibu ya baba yake Maunda Zorro yamekuwa yakikanganya kwa sababu ni kama vile mpaka sasa hivi hakieleweki kwamba what is going on, kwa sababu kila mtu ni kama vile amekuwa akiongea kitu ambacho hakijathibitishwa, na ndio maana unamuona pia baba yake Maunda Zorro amekuwa akituomba sisi watu wa media tuweze kufuatilia kwa kina sana kutokana na situation ambayo imekuwa ikiendelea kwa upande wa mwanae ambaye ni Maunda Zorro. So kila mmoja amekuwa akitaka kujua ukweli kuhusiana na kifo cha Maunda Zorro, na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisemekana kwamba Maunda Zorro ameweza kupata ajali katika maeneo ya Kigamboni na gari yake imeweza kugongana na gari ya mchanga, lakini kiukweli kitu hicho hapo kinaweza kikawa ni kweli, lakini pia kinaweza kikawa si kweli.
Unaweza ukadua kidogo, kwa sababu kila kitu kinaonekana kama vile kinawezekana kikawa kweli, lakini pia kinaweza kikawa ni uongo. So unaweza kuona kabisa mambo ni mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakilaumu sana ni kutokana na vifo vya ghafla ambavyo vimekuwa vikitokea sasa hivi. Lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda mziki basi ni mziki wa familia ya Zahir Zorro, kwa sababu unaweza kuona kabisa Zahir Zorro ni moja kati ya wazee wakubwa sana ambao walikuwa wakifanya mziki na mpaka sasa hivi wamekuwa wakifanya mziki. Lakini pia unaweza kuona kabisa kwamba Zahir Zorro bado ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na respect, lakini pia wameweza kutoa mziki huu mbali sana. So Zahir Zorro ameweza kusema kile ambacho yeye amekuwa kikitoka katika nafsi yake na hakina mafindo findo ama hakina mikato mikato, bali kila kitu kimekuwa kikionekana kikiwa katika mstari, lakini pia kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kwamba kina anachokiongea kina maana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisubiria kuona kwamba Zahir Zorro ambaye ni mtoto wa Maunda ambaye ni baba yake Maunda Zorro angeweza kufanya nini, lakini unaweza kuona kabisa yeye ni mtu mzima na ameweza kupitia a lot of things. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa amekuwa akijikaza katika kuongea, lakini unaweza kuona pia kwamba hakuna mawasiliano yoyote ya karibu ambayo yapo kati yake yeye na mwanaye, na ameweza kusema kwamba simu ya Maunda Zorro kuna mtu anayo, na hapo ndipo ambapo kizungumkuti kimekuwa kikitokea na kila mtu amekuwa haelewi kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kwa upande wa Maunda Zorro. Mwenyezi Mungu, kama kweli kitu hichi hapa hakijaweza kutokea, basi tunaomba kisitokee, kwa sababu ni janga kubwa sana kwa familia, lakini pia katika mziki wa Tanzania kwa wasanii unaweza kuona, kwa sababu wasanii ni mali asili ya taifa na wamekuwa wakiongeza kipato sana. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akithinki kabisa kwamba Mwenyezi Mungu, kama kitu hiki hapa kweli hakija happen, basi tunaomba kisitokee. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, mtazamaji wangu, unaweza kusema chochote.